Shemeji, mbona nakuona leo umependeza sana, yaani umewaka shemeji yangu. Safari ya wapi?
Wala usiwe na hofu, wala usishangae kupitiliza. Usichokijua leo ni siku yako, ni surprise kwako. Nataka tutoke wote pamoja, nikupeleke kwenye ofisi zangu, baadaye nikupeleke sehemu uende ukaenjoy, ukaspendi, ujisikie upo happy kabisa. Au hujaipenda hiyo leo?
Ehe, shemeji, hao naongea ni ya kweli au naota?
Wala usiote, bado ni mchana, nenda kajiandae.
Shemeji, mimi nikajiandaa afu tunatoka wote. Mimi Mampinga. Shemeji, nakushukuru sana. Yaani ndio maana nakupendaga shemeji yangu.
Basi usiwe na shaka, nenda kajiandae, yani kajipimpi, kajipige vitu fulani leo uonekane amazing, afu uonekane watu wote leo wanasema ah, leo muona mzee Kapongo kaamua jambo kama la ambalo sio, lakini ndio hali halisi. Leo inabidi ukaspend Mama Mpinga.
Basi nipe dakika kadhaa tunakuja.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata, tutapata.
Mama Mpinga, nafurahi sana leo kutoka out na wewe, lakini kuna jambo ambalo leo natulifanye tulipokuja.
Shemeji, yaani siku ya leo, yaani wewe utakachokisema mimi nipo tayari. Yaani ni wewe tu shemeji yangu, nakusikiliza.
Sawa, ila natamani sana tuwe karibu kati yangu na wewe, lakini kitu ambacho kinanipa hofu, wewe ni mke wa rafiki yangu. Kwa hiyo leo huku tulipokuja, nimekuja na mzee Shah.
Mzee Shah tena? Sasa mzee Shah kwa nini?
Ila lengo langu nitaka nijue tu mapenzi yako na mzee Shah yanaweza akaendelea kudumu au yatakuja kuendelea kuisha. Lakini natamani sana kuna vitu nitakuelekeza ili tuvifanye, ili niweze kujua kama niendelee kubaki na wewe ama utaenda kubaki na mzee Shah. Naomba unisikilize vizuri.
Shemeji, mimi nitafanya vile unavyotaka wewe, lakini shemeji, nakuomba usiniangushe kwenye hisia zangu, kwa sababu mimi bado nakupenda sana shemeji.
Hapana, hebu lifanye hilo kwanza, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Usihofu kwenye hilo.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Ndugu yangu Lucky, leo nimekufuata kwa mara nyingine tena juu ya swala nililokuambia kuwa nataka ajira, na unajua kabisa mtaani jinsi gani ninavyohangaika. Haya, kazi za udalali zimeniingiza kwenye utapeli. Wewe mwenyewe umekuja kunitoa kituoni.
Ingali na wewe una uwezo wa kunisaidia na mimi nikawa na ajira nzuri na familia ikiendelea na maisha mengine. Haona sasa. Wewe kwenye hii kampuni yote hii, wewe ndo meneja. Wewe ndo kila kitu. Na humu ndani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutoka bila saini yako. Sasa ndugu yangu, nemfanya mchakato basi na mimi niweze kupata ajira humu.
Ndugu yangu, nimekusikiliza kwa makini sana na pia nimekuelewa. Ila leo ndo nimekuja kuamini maneno ya wahenga wakisema kwamba usiolijua sawa sawa na usiku wa giza. Ndugu yangu, upo kwenye usiku wa giza, usiku mnene sana sana. Aliyokupeleka wewe kituo cha polisi Kapongo ni bosi wangu mimi kwenye zile kampuni zangu zote pamoja naye, zote anazimiliki yeye. Kwa hiyo nashindwa nafanyaje ndugu yangu, sielewi nifanye kitu gani mpaka dakika hii unaponiona hapa. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kukusaidia kwa sababu hizi ofisi zote ni za mtu mmoja, ni Kapongo. Na Kapongo tayari umeshamtendea ubaya, hawezi kabisa, yani hawezi akaruhusu wewe ukafanya kazi kwenye hizi kampuni. No, yani never kabisa ndugu yangu, hilo swala sahau. Ila sasa I'm promise nitakusaidia kwenye kampuni zingine tofauti na Kapongo kama utakuwa tayari wewe mwenyewe, ila sio hapa kwangu.
Kweli ukimtazama kwa macho huwezi zania kama ndio mwenye hii kampuni. Kweli. Sasa ndugu yangu, naomba ujaribishe kufanya jambo. Na tayari mimi Kapongo haziwezi kuiva kabisa. Sana sana kuchukua mawe na kuchemsha. Ila wewe upo hapa muda mrefu, unajua tabia yake. Nadhani kwamba paka kufanikisha kumiliki ofisi kama hii na kampuni kubwa kama hii, japo anaweza kawa na huruma kidogo. Zungumza naye brother, na kutegemea.
Katika siku ambazo nakujua ndugu yangu, leo umeongea kitu kikubwa sana. Na kuhusu kushangaa, usishangae hapa, wenzako wanashangaa feri huko. Shilingi inazama, meli inaelea. Ila anyway, nitakupambania kwa kila hali, kwa kila nguvu mpaka utapata kazi.
Basi haina shida. Basi hebu nisaidie basi hata japo 10,000 hapo ndugu yangu. Maana hali mbaya kishenzi yani.
It's okay. Don't worry my bro. Nitakusaidia.
Ndivyo mganga wako alivyokutuma eh? Nakuuliza, ndivyo mganga wako alivyokutuma kwamba uje unizibe macho ili nikurudie? Hiyo halipo.
Bampinga, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu, mume wangu. Mimi bado ninakupenda sana. Kumbuka wewe ni mume wangu, yaani haitokuja kubadilika. Na ukumbuke mimi na wewe tuna watoto, mume wangu.
Kweli eh? Ya leo haya. Tangu lini? Hivi kweli kabisa kwa akili yako, mtu ambaye ni mume wako unaweza ukamwacha akawa yuko mwenyewe, alafu ukaenda huko ulipokwenda, alafu ukapanga muda wako wewe kama wewe wakuja kumuona, si ndio? Ndiye anaitwa mume wako wewe. Hebu sikiza kitu kimoja. Hapa nimekuja kwa mambo yangu mimi kama mimi. Na kushangaa kilichokuleta wewe, umekuja kwa mambo yapi labda?
Bampinga, naomba usiseme hivyo. Yaani maneno yako yananiumiza sana mimi moyo wangu. Wewe ndio baba wale watoto, sina baba mwingine. Bampinga, tambua mimi na wewe tuna historia kubwa sana. Na utambue ndio mume wangu. Wewe ndio mwanaume ambaye ninakupenda.
Bampinga, nitaenda kote, nitazunguka kote katika hii dunia, lakini wewe ndio mwanaume pekee ambaye umenifanya mimi nimeiona leba, umenifanya mimi nimeitwa mama. Mume wangu, najua nimekukosea pakubwa sana, na najua nilivyokukosea sidhani kama nastahili kusamehewa. Bampinga, nakupenda sana mume wangu. Nimekaa nimefikiria, nimeona wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Naomba unielewe mume wangu, nakuomba. Mimi bado na hisia na wewe baba.
Unasikia? Hata shetani akienda kwenye nyumba za ibada anajiita muumini. Ndivyo ulivyokuja leo. Baba Mpinga mimi. Baba Mpinga ni yule ambaye yuko na akina Mpinga, ambaye nahisi kabisa kwamba ndiye kakutuma kwamba leo uje unitangazie rasmi kwamba yeye ndiye mmiliki wa jimbo. Mimi sihusiki. Nakuomba uondoke.
Bampinga, mimi najua mawazo yako, nafikiri kama Kapongo ni mwanaume wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja mume wangu. Yule Kapongo mimi kwangu ni shemeji tu, na sina hisia naye zozote zile. Bampinga, nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Na Kapongo hana hisia zozote na mimi. Hata mimi mwenyewe sina hisia naye. Afu usichokijua Bampinga, Kapongo ni mtu ambaye anakukubali sana, anakupenda mno. Yaani magumu yako anayabeba kama ya kwake. Ndio maana ameamua kutuchukua sisi na kukaa naye. Nakuomba Bampinga, nielewe. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Wewe ndio ulionitoa kwetu.
Labda unaichukulia kwamba sielewi, lakini naelewa zaidi kuliko wewe. Najua kabisa kwamba hili eneo lote hili ni la Kapongo, sawa eh? Kwa hiyo ulivyokuja hapa, umekuja katika eneo lenu rasmi, na nina hakika kabisa kwamba amekwambia kwamba leo nitakuja. Kwa hiyo ukatumia hiyo nafasi kwamba nitajuaje uje unitangazie. Sasa nilishajua kabla hata hujaja kutangaza. Kwa hiyo mama, nakuomba tu kitu kimoja, hebu tusifike mbali. Naongea na kurudia na kurudia na kurudia, naiogopa jela. Hebu ije yenyewe, sio uniletee. Mampinga, mmoja, nikifikia tatu naomba nisione sura yako, nikaja kukuchakaza bure, nikaenda kufungwa. Mbili, tatu, Mampinga toka! Yaani mtu unaamka asubuhi una mipango yako mizuri, mipango mizuri ya kazi, lakini unashangaa ghafla tu jela inakufuata kabisa, inakubembeleza, yani jela inakutaka. Sasa nimeikwepa, sifungiki kirahisi.
Ya, leo kazi ipo. Kama ukisikia disco kaingia Masai ni siku ya leo. Leo ngoma ya watoto wanacheza wakubwa. Ah, ngoja nione. Sijui kinaenda kutokea nini. Alafu tutajua kabisa kama fisi chakula chake ni mifupa au fisi anatafunaga na nyama pia. Ah.
Shemeji, mimi ya niliyajua tu. Umeona sasa siku yangu yote imeharibika. Yaani umeniharibia mudi kabisa shemeji. Lakini nikombe kitu hiki kimoja. Ukienda kuongea na mzee Sha, ninaomba usimpe nafasi ya kumsikiliza. Yaani usimwamini neno hata ili moja, kwa sababu mimi yule mzee namjua ni muongo, ana maneno ya uongo juu yangu mimi. Kwa hiyo nakwamba shemeji, ili kusudi nisikupoteze wewe na sipo tayari kukupoteza wewe. Endapo utamsikiliza yule mzee, shemeji umenipoteza, na mimi sitaki nikupoteze shemeji yangu. Nakupenda sana Kapongo.
Ah, shemeji yangu, hebu ondoa shaka kwenye hilo basi. Punguza pressure, wala usiwe na wasiwasi na mimi. Nitaenda kulitengeneza ile jambo, litakwisha. Yeye kama ameongea hivyo na mimi nipo makini kumsikiliza. Nitachagua pumba na mchele. Nikiona mchele nitaweka peke yake na pumba nitaweka peke yake. Ila kwa sasa nilikuwa nakuomba nenda nyumbani. Alafu mimi nikirudi tutakuja kuzungumza kila kitu. Tutaweka vitu vyote sawa. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Ah, nenda.
Shemeji, Nilikuwa nakuomba usimpe nafasi. Narudia tena shemeji, usimpe nafasi. Sitaki nikupoteze kabisa Kapungu. Nakupenda sana.
Hamna hofu. Nenda nyumbani katulie, mimi nakuja. Akiharibiki chochote.
Kama nilivyokuahidi rafiki yangu kwamba nitalipambania hili jambo mpaka litakapofika mwisho. Nimefanya upelelezi wangu, nimeweza kupata ushahidi. Na kuomba uweze kusikiliza hii audio. Nadhani itakupa kila kitu kinachoendelea hapa.
Habari yako mzee Sha?
Huku salama. Tatizo ni huko kwenu wenzetu mmenyamaza kimya, inaelekea kabisa kwamba mambo ni mazuri. Vipi au yakoje?
Salama za huko. Naendeleaje?
Huku tupo. Kikubwa zaidi ni hofu na mashaka, kwa sababu hampatikani mpaka imefikia hatua hata mwanao amekuja hapa anakulizia, mpaka inafikia hatua nyingine analalamikia kwamba huyu mama kaenda wapi, mpaka hata anakosa la kumjibu.
Oh, yupo hapo. Maana huku China email yangu inasumbua, ndio maana kunipata inakuwa shida.
Kwa sasa hivi hayupo, yuko mbali kidogo. Ila ndicho kilichosababisha nikaamua kukupigia simu, kwa sababu unasema mama ni mama. Nafikia hatua mpaka nilikuwa na mashaka, hata ingekuwa ni mimi pia simlaumu, ningeulizia kwamba mamangu yuko wapi. Lakini akija nitamwambia kwamba tumeongea.
Sawa. Basi mwambie ajiandae, nikirudi tu nataka niende naye Ujerumani. Nimemiss sana mwanangu Rocco jamani.
Hilo ni sawa kabisa, maana unasema kwamba mtoto kwa mama hakui, hata awe kikongwe vipi, lakini kwa mama ni kwa mama tu, yeye bado mtoto. Basi sawa, mimi nipo naendelea vizuri, afya nzuri, kuna vitu vingine naendelea navyo. Kama kukiwa na lingine jipya nitakucheki.
Aya sawa, wakati mwingine.
Basi sawa, kazi njema.
Asante.
Basi sawa, salimia wengine huko wananijua, wasionijua waambie kwamba kuna mtu fulani anawasalimia, na hata wale wananisikia. Salamu kwao.
Aya.
Nafikiri kwa haya maelezo yanaonyesha dhahiri kuwa kweli mama wangu amesafiri.
Ya, kama ulivyomsikia hapo, amesema kwamba email yake imesumbua na ndio maana tukimtafuta huwa haumpati siku zote. Baba yetu si ni mtu mkweli, yaani akiongea kitu huaga ananyoosha. Kwa hiyo kuwa na imani na baba yetu, usiwe na shaka kabisa.
Rocco, kama kaka alivyosema, kwa hiyo usiwe na shaka kabisa na baba yetu. Na pia nadhani maneno ya mama yako umeyasikia. Kwa hiyo akimaliza hiyo mipango yake ya biashara atarudi. Yaani nakuomba usiwe na huzuni, maana sisi marafiki zako tukiwa tunakuona wewe una huzuni, sisi hatuwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo mamako anarudi hapo.
Nafikiri kidogo hapo nimeanza kupata imani, maana kiukweli nilikuwa nina hofu sana juu ya mama yangu. Unajua yule ni mama eh? Kwa hiyo hata ingekuwa ni nyie, lazima msingekuwa na amani. Lakini from now najisikia uafueni kidogo.
Ni kweli unachokisema, lakini nadhani kwa hili hapa furaha yako itarudi kama mara ya kwanza. Mimi napenda kukuona bana ukiwa na furaha siku zote.
Rock, be happy my friend. Japokuwa kukaa mbali na mama yako inahitaji moyo, lakini nakuomba uvumilie, mama yako anarudi si punde.
Asanteni sana marafiki zangu, pia nawakubali sana.
Unanirudisha bila kunihukumu, ya kugusa moyo. Kama dunia ingekuwa na watu kama wewe, chuki ingepotea, machozi yangekauka. Nikiulizwa baraka yangu ni ipi, nasema ni kuwa na rafiki kama wewe. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho.
Nimenyamaza si kwa sababu sina la kusema, ninalinda heshima mama yao, siwezi kumuumiza. Wanichukie mimi, miradi wasijue ukweli.
Baba nabeba lawama, kimya kinaniumiza. Siku moja mtaniuliza, baba, mbona hukusema? Nitacheka kwa maumivu.
Kumbe chawa anapokuwa anang'ata, kumbe ana jeuri ya tambara bovu alilonalo. Kuna chawa alikuwa ananing'ata hapa, sasa tambara lake bovu nimeliona ni hili hapa. Kwa hiyo ujumbe uliotuma jana kwamba tuonane ni ili tuonane, unionyeshe jinsi gani unavyoweza kuniibia, si ndio maana yake?
My friend, don't panic. Cool down, my friend. Sit down.
Hujanielekeza kusimama, kwa hiyo huwezi kunielekeza kukaa. Jibu swali langu, nimekuuliza hivi, ujumbe ulioutuma jana kwamba tuonane, kumbe ulikuwa ni tuonane ili unionyeshe kwamba ni jinsi gani unavyoniibia vilivyo vyangu. Hilo nilikuwa nalijua, ungeacha tu, maana nalijua siku nyingi kwamba wewe ndio mwizi wangu.
Mzee Shah, hebu naomba ukae chini tuzungumze. Hiki kilichotokea hapa kinazungumzika na ndio mwanzo wa mazungumzo yetu pia. Cool down. Sit down, my friend.
Nakaa, lakini katika kukaa huku naomba liende kama ninavyowaza, lisiende kama ulivyopanga.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia kwa sababu heshima ya mama ni heshima ya watoto.